Kwa majina anaitwa Anascholastica Matthew Ndagiwe. Jina maarufu ni MC Mama Sabuni. Natoka asasi ya wanawake 100,000 mkoa wa Shinyanga. Nilipata taarifa asubuhi kutoka kwa mkurugenzi wa Agape Foundation akiniambia kwamba Mama Sabuni, mama wanawake 100,000, watoto wako leo hawana chakula na sitegemei kabisa kuwapa chakula, sina chakula. Kwa kweli liliniumiza na nakumbuka nilimpa message nikamwambia ninaomba uambie watoto waingie kwenye maombi wakati mimi ninaenda kuwatembelea ndugu na jamaa. Namshukuru Mungu kwa wadau ambao nimeweza kuwatembelea, lakini pia wadau waliosoma message ambao niliituma na kuweza kuinuka na kuniunga mkono, angalau tumepata chochote hichi ambacho tumekipata. Yaani amenitumia message saa 3 na nimeinuka nyumbani kwangu saa 4 mpaka kufikia sasa nakabidhi vitu vifuatavyo. Nimefanikiwa kupata misaada na sadaka kutoka kwa wadau ambao kwa kweli nina imani Roho Mtakatifu alikuwa na makusudi nao. Nimepata unga kilo 80, mchele kilo 100, lakini pia nimepata sukari kilo 53, nimepata mahindi ya makande kilo 37, nimepata maharage kilo 31, nimepata mboga mboga za kutosha kutoka kwa wadau wangu wa soko la Nguzo Nane. Mungu awabariki sana kina mama na kina baba, wamenipa mboga mboga za kutosha zenye thamani ya shilingi 20,000. Nimepata nyanya ntole, kabechi, bamia, nimepata bilinganya, nimepata pilipili, limao, nyanya, vitunguu, wamenipatia. Lakini nimepata chumvi pakiti 3, dagaa sado 1, pamoja na mafuta lita 3. Vyote hivi jumla ya thamani yake ni shilingi 600,000. Naomba niwashukuru wadau ambao leo wametoa. Jamani, hii message haijafutika, iendelee kutembea na kwako wewe ambaye umeisoma. Niwaombe sana sana sana, hali ni tete. Mr. Miola anafanya kazi ya Mungu mwenyewe. Nimefika hapa kituoni nashusha ile mizigo, watoto wameshusha kwa furaha, watoto wamefurahi. Ukiwaangalia jinsi wanavyofurahi, wanamwangalia Miola zaidi ya baba, zaidi ya mama. Niwaombe wadau wote mkoa wa Shinyanga, mimi sitanyamaza kimya. Niwaombe chochote ulicho nacho, kilo moja ya mchele niite, kilo moja ya sukari. Mimi watu wamenipigia simu, wamenipa kilo moja ya unga, kilo moja ya sukari, nimefata. Umeona kidogo kidogo kimekuwa kikubwa. Kwa hiyo niwashukuru, lakini pia niwape deni wananchi wetu wa manispaa ya Shinyanga. Hiki kituo ni cha kwetu. Mungu amekileta kwa sababu yetu. Naomba tunyenyuke kwa miguu yetu miwili, tutembelee kituo hiki na tuweze kuwasaidia. Hakuna kitu kilichoniumiza leo kukutana na mtoto wa miaka 3 mjamzito, hajui mimba amebeba lini, hajui mimba yake na miezi mingapi. Lakini nimemwomba kadi, ameanza kliniki, ndo ana kliniki ya kwanza tu ndo ameanza. Imenisikitisha, imeniumiza. Ana damu 7, damu 7. Na yuko hapa kituoni, kituo ambacho Miola analia kwamba hakuna chakula. Imagine, anapata wapi chakula cha kuongeza damu? Anapata wapi huduma ya kumsaidia huyu binti? Ameshafanywa mama sasa na ni miaka 13, mdogo sana. Yaani mdogo, hata nikikuonyesha ni mdogo kweli. Wanaume ni wakatili, na mbaya zaidi ni kaka amefanya. Niwaombe wadau wote Shinyanga, unaposikia sauti hii, embu umia. Leta hata we mwenyewe. Mwezi huu Machi ni mwezi wa wanawake. Niwaombe wanawake tulioko kwenye asasi zetu, vikundi vyetu, hebu tutoe misaada tuelekeze hapa kwa Agape. Nimeingia store, hakuna kitu. Nimekuta tu ni lile leli ambalo wanapangia nini? Wanapangia vyakula vyao. Na vyakula hivi nilivyovileta, Mr. Miola anasema vitatumika wiki moja tu. Hebu naomba tusimame kwa pamoja. Watoto hao wahitaji wako 40.
Kama alivyosema Mr. Miola, wapo watoto, yupo mtoto wa miaka 2.5 amezaliwa na mtoto mwenzie ana miaka 13. Yupo mtoto ana miaka 5 kazaliwa na mtoto mwenzie ana miaka 14. Imagine, jifikirie. Naomba tuungane pamoja tumbebe baba huyu. Hana wadau wanaomsaidia wengine, hana shirika kutoka nje kama tulivyozoea kwamba kile kituo kinapata misaada kutoka nje. Nje ni sisi wenyewe na familia yetu. Tunyenyuke, tupambane, tumsaidie baba huyu, na Mungu wa mbinguni atatubariki kwa wakati, kwa maana tunachokifanya tunawekeza kwa Bwana. Hii ni sadaka tunawekeza kwa Bwana, ni deni. Siku tunaponyenyuka na sisi na machungu yetu na mapito yetu, tunamkumbusha Bwana kupitia sadaka hii. Karibuni sana, msisite, na Mungu wa mbinguni atubariki.
Kwa jina naitwa John Miola, ni mkurugenzi wa shirika la Agape AIDS Control Program, lakini pia ni msimamizi wa kituo kinacholea watoto wanaopitia ukatili wa kijinsia katika mkoa wetu wa Shinyanga ambacho kinaitwa Agape Knowledge Open School. Kituo hiki kinawapokea, yani tunawaokoa watoto, tunawapokea, tunawalea na tunawaendeleza kielimu. Tunawapeleka, kuna watoto wanakuja, tunawapeleka kwenye shule za serikali za sekondari, shule za msingi, kwa kutukia ile tamko la Mheshimiwa Rais, watoto warudi shule. Kwa kuna watoto ambao wana watoto, lakini tumeshukuru kwa tamko la Rais tumewarudisha shule na wanaendelea kusoma. Tunayo changamoto kubwa ya chakula kwa sababu hatuna mfadhili yeyote. Ninaomba nitoe shukurani za dhati na za moyoni kabisa kwa ndugu zetu za wanawake 100,000 ambao saa hii ya jioni wamefika kutuletea chakula ambacho kitatukimu, tuna imani kitatusaidia kwa siku mbili tatu hizi. Kwa kweli tunaomba tuseme wote waliohusika, Mungu akawabariki, akawasikie, akawapokee haja ya mioyo yao kwa jinsi walichokifanya. Maana leo hii jioni kwa kweli tulikuwa hatuna hata chakula. Mchana tumeingia shambani, tumevunja vunja vimahindi, tumetengeneza makande. Kwa hiyo jioni hii tulikuwa tuna chakula. Sasa tuna uhakika jioni tutakula, kwa sababu tumeletewa hata mboga za muda mfupi ambazo tunaweza tukatengeneza tukala. Naomba tuwaombe wadau wengine, tunaomba wasamaria wema, Watanzania wenzetu wawaone watoto. Kituo kina watoto takriban 45 ambacho kinawalea na kuwatunza na kuwasaidia. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wenye mapenzi mema, wenye moyo mwema, tunajua wapo watu wamebarikiwa. Kwa hiyo kule kubarikiwa kwetu, Mungu katupa hiyo nafasi ili tuwasaidie watu wengine. Kwa hiyo kisiwe kitu cha kuweza kujinufaisha sisi wenyewe, bali tuwatazame na wenzetu, na kikubwa zaidi hawa watoto ni watoto ambao wametendewa ukatili, na tunavyofahamu ukatili unatendwa na watu wenye mahusiano ya karibu, ambao utakuta ni baba, ni mama, ni kaka, mjomba, jirani, mwalimu. Kwa hiyo kama hivi tuna binti ambaye kaka ndio amemtia mimba. Tuna binti ambao baba mzazi alikuwa anamtumia kimapenzi. Kwa hiyo unakuta kwamba kama nilivyosema ni watu wenye mahusiano ya karibu. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie. Kwa hiyo wakishaletwa kwenye kituo chetu hapa na maafisa ustawi, walimu, viongozi wa kijiji, inakuwa kama tumeziliwa. Kwa hiyo sasa sisi wengine hebu tusimame tuwasaidie watoto hao. Tunamshukuru Mungu sana tangu tumeanza kituo hiki mwaka 2015, mwaka jana tumetoa watoto 6 chuo kikuu ambao wamemaliza elimu ya chuo kikuu, na tunafurahi zaidi kuna mmoja amerudi ameanza kuwasaidia wadogo zake kwa kuwafundisha. Kwa kweli tunashukuru sana, na naomba niwashauri na wale wengine ambao hawajarudi, ninaomba na wao hebu warudi, ambao kama bado natafuta ajira waje waendelee kuwasaidia wadogo zao hawa ambao tuko nao hapa. Kwa hiyo ninaomba nirudie kusema, ninaiomba serikali itazame kwa jicho la pekee kituo hiki, hasa serikali ya wilaya na mkoa wa Shinyanga ikitazame kituo hiki kwa jicho la kipekee sana. Sio kwamba tunapowaambia nadhania labda kama tunafanya kitu cha namna gani, hapana. Wapo watoto, na kwa sababu kituo bado kinaendelea kuwepo na hao watoto, kwa sababu watu bado wanatenda ukatili na wanaotenda ni wale ndugu wa karibu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Sina mfadhili wa aina yoyote. Sina mfadhili wa aina tangu 2016. Nimefika mahali tumetumia bidhaa za familia, nimetumia mali za familia. Kwa hiyo kwa kweli nimefika mahali nakuwa naanza kufikia hatua ya kuchoka. Imekuwa ni ngumu, lakini nasema hili nalo litapita, kwa sababu najua yote ni maisha tu. Lakini niwaombe sana sana Watanzania, niwaombe sana sana watu wowote wenye mapenzi na nia mema watusaidie. Sisi hata shilingi 500 ni kubwa kwetu. Tutapata pakiti ya chumvi, siku itapita, itakuwa ni hatua kuliko kukosa kabisa, kwa sababu tunajua chumvi ni kitu ambacho cha muhimu kwenye matumizi ya chakula. Kwa hiyo ninaomba tuseme kwa yeyote mwenye chochote, asiseme hiki ni kidogo, asiseme hiki hakifai, hapana.
Sisi chochote kinafaa, maadamu tu labda kisio kinacholeta madhara, lakini vyovyote vinavyosema kinatumika kwenye mwili wa binadamu, hasa chakula, hasa chakula. Lakini pili, tunahitaji walimu, maana tuna watoto ambao wanahitaji kusoma masomo ya sekondari. Kwa hiyo tuna upungufu mkubwa au tuna shida kubwa pia ya walimu. Kwa hiyo ninaomba niwashukuru sana, hasa wanawake 100,000 kwa kweli, kwa kupitia Mama Anastasia Ndagiwe. Mungu ambariki, ambariki, kwa sababu ni kitu ambacho nimemtumia ujumbe message asubuhi ya leo tu. Asubuhi nafikiri kwenye majira ya saa 2 na kitu saa 3, kumwambia ndugu yangu watoto leo wanashinda na kulala njaa. Baadaye mama alinijibu ujibu, akaniambia nimeshajitoa, ngoja niwaambie rafiki zangu, ndugu jamaa, niseme wale ndugu wote waliopokea ule ujumbe na wakafanya, hata kama wale walioombea tu, Mungu akapate kuwabariki sana, awape afya njema wao na watoto wao na familia zao na ukoo wao wote. Ninaomba niseme ninashukuru sana sana sana, na Mungu awabariki. Ninakaribisha watu wengine watusaidie. Asanteni sana. Kwa namba ya mawasiliano ya simu kwa kutaka kuwasiliana nami ama na kituo chetu ni 0623528183. Kama unaweza kuwa umetuma chochote, basi kitakupa jina John Myola ambaye mimi ndio mkurugenzi. Kwa hiyo ni namba ni 0623 528 183, jina John Myola ambaye ni kiongozi au mkurugenzi wa kituo hiki ambacho kinalea na kusaidia watoto waliopitia vitendo mbalimbali vya ukatili. Tuna watoto wa miezi 5, tuna watoto wajawazito. Kama hivi tuna mtoto ana miaka 13 mjamzito, tuna mtoto wa miaka 15 ana mjamzito, tuna binti ana miaka 15 ana mtoto wa miezi 5, tuna binti ana miaka 16 na mtoto wa miaka 2. Kwa hiyo kwa kweli ninaomba ndugu zangu, naombeni tushirikiane, tuwasaidie hawa watoto. Watoto wana uwezo, watoto wana akili, watoto ni wazuri sana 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 tu. Kwa kweli mimi binafsi yangu ninamshukuru Mungu kunipa jambo hili kuwahudumia watoto. Nashukuru sana. Ninashukuru sana, sijawahi kufika mahali nikajutia, bali nimekuwa nikimshukuru Mungu kwa kazi hii njema na kubwa na nzuri aliyonipa. Lakini ninasema tu labda ni ule umaskini niliokuwa nao, lakini Mungu angekuwa amenipa nafasi, lakini nafikiri nafasi aliyonipa ni ule moyo tu kuwa una furaha katika kuwahudumia watu wenye uhitaji, tena waliopitia vitendo vya ukatili. Wako na binti ana miaka 4, mtoto wa miaka 4 ameletwa hapa, mtu mzima amemwingilia mbele na nyuma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaumiza, lakini ndio nahangaika nao hospitali, nahangaika nao wapi. Namshukuru Mungu kwa hayo yote, najua yatapita na Mungu atabarikia, mtoto atakuwa mzima. Sasa hivi anakaa choo kinatoka tu na nini, lakini tunamuomba Mungu amponye na amsaidie asiweze kupata madhara.